Asalamu alaikum ndugu mtazamaji, ni ndani ya Panoramani TV ukiwa na mimi Mr. B Don au Baju, na kwenda kuletea kipindi cha mahojiano baina yangu mimi na madereva pikipiki hapa kwetu Baraka, au sio? Ni katika mibujiko ya utofauti kidogo ambao ulitokea hapo wiki inayopita, na kwa hiyo nataka nijue mtafaruko wao ni nini, au nataka nikujuze mtafaruko wao ni nini. Kwa hiyo karibu jiunge nasi ndani ya Panoramani TV nikiwa naenda kuhojiana nao. Okay, yes, karibu. Mambo yanaendaje?
Mambo yameendeka vizuri kidogo.
Sawa, katika vuguvugu za siku 2, 3, 4 ambazo zimepita, mlikuwa na utata kati yenu nyinyi na Rulaje. Hasa hasa kisa ambacho kilipelekea nyinyi mnavurugana ni nini?
Mimi naitwa ya kwanza nitajitambulisha kwanza mbele.
Ndio.
Mimi naitwa kwa jina ya Alexis Roger Buhendwa, coordinateur wa Apromotco Emporiste. Sa tatizo tulikuwa nazo na Rorage territoire ya Fizi ni kusema ke mabariere inapita kipimo sana, na wa mambo yetu wa Emporiste, kama mimi coordinateur wa Emporiste, wa mambo wana malalamiko mengi sana kwa ajili ya makarefuru. Tunaenda kukutana territoire ya Fizi inakuwa kama vile tofauti na materitoire zingine. Territoire ya Fizi bariere zinapita kipimo. Tunasabia kuanzia Makobola pale mpaka tufike Kunyange pale tunapata Carrefour 16. Na ile Carrefour 16 na fedha kila motari analipa franga 2000 2000. Wamotari wanateseka sana. Na mara mingi wanafungwa mu hali sio halali. Antuka kwa hiyo sisi antuka hatufurahii hali. Tunataka watupunguzie kwa hizi bariere. Hatukatali services za leta kutumika, lakini tunataka wapunguze hizo Carrefour.
Ya, asante. Ila ningependa nijue changamoto mnazopitia wakati hamkulipa zile hela ambazo wanawaomba. Kimfano ile 2000 au kumpa, ama unamwambia utakuja kumpa, waga wanawajibuje ama wanaonyesha dharau gani ama wanaonyesha maana gani zaidi ya nyinyi kulipa ile hela?
Yaani kama ile hela itolewe, yani ni infraction direct, inakuwa ni kufungwa tu. Ni kufungwa tu kabisa, na
Yaani unafungwa moja kwa moja sababu ya 2000 unafungwa.
mara moja ni kufungwa kabisa bila msamaha yoyote. Na kati wanakusha kufunga vile, unakutana wanaanza kuamande pesa zenye saa moja hujapata zile pesa, wanaanza kuomba 100,000, 200,000, mbizi vinachanganya watu sana.
Sawa, katika moja na mbili ambazo mmeshapitia, unaweza ukaomba nini kwa serikali ama unalilia nini zaidi kwa serikali hususan ya hivi vitu ambavyo vinatokea hapa kwetu Baraka?
Tunaomba serikali ipunguze haya makarefuru iko mteritwari ya Fizi. Teritwari ya Fizi itumike kama vile teritwari ya Uvira, itumike kama teritwari ya Mwenga, itumike kama teritwari zingine. Kwa sababu tunajua mwenye mtembeza pikipiki akikuwa ameeleza vitambulisho vya kwake, ile mambo ya kumuomba pesa haikuwake. Na makarefuru zipunguke katika teritwari ya Fizi. Tunakutana kwa teritwari ya Fizi, ndio maana mna karefuru nyingi sana zinasumbua waendesha pikipiki.
Kwa majina naitwa Waise Kukumbe, kwa jina maarufu naitwa Waxon, inspecteur titulaire wa motare hapa Baraka.
Asante sana Waxon, sijakosea?
Yeah.
Sawa kaka, katika siku 2 3 zilizopita mlikuwa mna vuguvugu kati yenu nyinyi na Rulage. Sasa ambacho kilikuwa kinapelekea ile fujo ni nini?
Sawa, kile kilikuwa kinatutia fuyo ilikuwa kuona gisi barulaje balianza tracasser ba motare.
Wanawatrakase, yani unyanyasaji.
Ndio, kunyanyasa. Yeah.
Sawa. Sasa walikuwa wanawanyanyasa kupitia nini ama kwa vipengele vipi mpaka na nyinyi mkaona mnanyanyaswa?
Okay, kwanza hivyo sasa waliingia pale, balipashwa ingia pale kutonesha si waendesha pikipiki gisi ya kutembea.
Ndio.
Lakini hivyo wakati walipoingia pale ilifika sasa kuwa ni vurugo. Yaani ukipita mahali fulani hivi wanakukamata, wakikukamata oleta nani makongomani sijui 20,000 30,000 vitu sasa vile kakuwa ni vurugo manake. Hakuna tena kuongoza mwendesha pikipiki, mea anapenda kikushika akukule aende emea. Yaani vurugo tu.
Sawa. Tukiachana na hiyo, kuna vituo vingapi vya Rulage hapa Baraka?
Hapa Baraka kuna vituo vingi sana ambavyo havistahili hata. Tukianza kufika kwanza mji wa Baraka, tunaanza kule kumatongo.
Matongo.
Barulaje.
Sawa.
Tunafika Ibase barulaje, tunaenda Kumeso Skale barulaje, tunaenda Malinde barulaje. Sasa niambie hiyo ni nini? Si vurugo tu.
Sawa, na yule rulaji wenu ambaye mnamlilia atoke barabarani, nyie mnadhani anastahili yeye kukaa sehemu gani ama eneo gani zaidi?
Yeye atoke tu mo barabara, aanze mwanzo wa mugini, mwanzo wa mugini Baraka nani, yani tunasema Kalunja, na kisha Kalunja aanze tena Fizi, hapana pa Baraka, Fizi ndo aende.
Ndio.
Akishaenda kule Fizi pale, si hapo tajisikia tuko huru kwa ajili mtu akwenda Malinde ananilipa 1500 francs, nitamlipa roulage ngapi na ule mtu nimlipishe ngapi na mimi nibaki na ngapi na essence niuze ngapi?
Sawa, kutokana na hayo mnaomba nini kwa serikali ili aweze kuwasaidia?
Okay, tunaomba serikali tusaidie, ibaoneshe gisi tunapashwa tu bakuwe na si ba chauffeur. Hakuna sie bila ebo na hakuna ebo bila si. Maana inabidi si wote tuko tuwe fasi moya. Batuoneshe, batufunze kama ni maformation wanatuonesha, lakini hapana kutufunga funga ovyo. Ibaondoe tu waanze mwanzo wa mugini hadi Fizi kule. Hapa watu wache tuwe huru, kila mtu ajisikia atumike awe huru.
Asante sana watazamaji, nadhani nyinyi wenyewe mmeona na mmesikia ndani ya Panoramani TV, nyuma ya kamera nikiwa na Smalto, au sio bwana? Nakwenda kushukuru sana kwa kupitia Smalto, na kwenda kushukuru sana kwa kupitia Panoramani TV hapa kwetu Baraka. Nasema asante kwa maana umekwenda kububujika na kuburudika ama kusikia ambacho kimetoka midomoni mwao waendesha pikipiki na hususani wale ambao wanafungwa na kusumbuliwa barabarani. Asante kwa elini.